Fikiria huyu mtoto wa miaka 8 labda hana kosa lolote, analindwa na serikali, ni Mtanzania ambayo kesho angeweza kuwa rais wa nchi hii, angeweza kuwa kiongozi wote wa nchi hii. Unamkata mapanga, unamcharaza charaza unavyotaka kwa furaha zako, unamwacha hapo, unakimbia. Huyu mtoto ni mtoto wa Tanzania. Huyu mtoto ni mtoto wa Tanzania. Niwauliza nyinyi wazee, kama mungefanywa hivyo, kama mungefanywa hivyo wakati wenu, msingekuwa hapo mlipo sasa. Msingekuwa na watoto, msingekuwa na wajukuu. Manake nini? Narudia, manake nini? Aliyefanya hili kawachokoza Watanzania wote, kaua Mtanzania ambaye hana makosa. Kwa lugha yangu huwa nasema ni moja, atapatikana. Narudia, Wanailelai, atapatikana. Na lugha yangu wanasema wanaonijua, kupatikana kwa mtu wa mauaji ni mawili: atapatikana akiwa hai au atakuwa amekufa pia. Hajakosea chochote, unamcharaza mapanga, unamuua mwanamke huyu, hana kosa na wewe. Serikali ipo, jeshi lipo, Mheshimiwa Rais yupo, unategemea nini? Huyu alitakiwa naye aendelee kuwa na maisha yake. Manake nini? Manake umeleta ugomvi na serikali, umeleta ugomvi na polisi. Mimi nisipokukamata, nisipokupeleka mahakamani, nitakuwa sijamtendea huyu haki, sijawatendea haki wa Tanzania. Wale waliofanya haya mauaji wamejitafutia baraa, wala kukimbia hakutawasaidia, kwenda kokote hakutawasaidia. Kupatikana watapatikana tu, na watapatikana kwa namna yoyote ile. Narudia, watapatikana kwa namna yoyote ile, kwa sababu kwanza wamedharau serikali, lakini pili wamedharau Watanzania. Kwa hiyo mtusaidie kutupa taarifa, kama ni mtoto wako kafanya, kama ni mume wako kafanya, asihangaike, asipoteze muda, aje aseme jamani, mimi nimefanya, kwa sababu uwezekano wa kupotea haupo, uwezekano wa kutopatikana haupo, hana uwezo huo. Swala la utii wa sheria bila shuruti ni swala la msingi sana. Hawa watoto tunaoona, wakina mama tunaoona hawa, wana haki zao za kuishi, wakina baba mna haki zenu za kuishi. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuharibu maisha ya mtu mwingine, anataka kuua maisha ya mtu mwingine, si serikali hatuwezi kuruhusu hiyo. Lakini kubwa nimwambie askari, tusikamate hovyo watu. Tusikamate hovyo watu. Na hata wale waliokamatwa 28 nimesema wachujwe. Wasiohusika warudishwe, wafanye kazi zao. Kubwa zaidi ndugu zangu, amani ipo. Nilipokuwa natelemka na helikopta, nimekuta vijana wa Kitanzania, watoto wa shule, wanaita Kamanda Sirro, hatujaenda shule. Nauliza, kwa nini hamjaenda shule? Sema hatujaenda shule kwa sababu Wamasai wanatafuta kutuua. Tayari manake nini? Manake tunaanza kugawana sasa. Tunaanza kujenga makundi, tunaanza kubaguana kwa makabila. Jambo hili halipo. Jambo hili lishapitwa na wakati kweli. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba uchunguzi utafanyika, uchunguzi utafanyika, hatutamuonea mtu, lakini niseme watoto nendeni shule. Jeshi litakuwepo, askari wetu wa field force watakuwepo, watazunguka maeneo yote kuhakikisha na kuwa salama. Na kama kuna mume wako amekimbia na anajua hajafanya kosa, mwambie arudi. Waambie warudi. Jeshi la polisi halipo kumuonea mtu. Umeelewa ndugu zangu? Jeshi la polisi halipo kumuonea mtu. Lakini zungumzia hili swala la mauaji, matukio mengi yanatokea mauaji. Ndugu zangu, mauaji mengi mengi yanafanyika na jeshi lenu limekuwa linafanikiwa kuwakamata watu, kuwakamata waliofanya mauaji. Lakini juhudi kubwa inayotakiwa ni kuzuia haya mauaji.
Na kuzuia mauaji, kwa mfano mtu na mke wake wako chumbani wamekorofishana, mume anaamua kumnyiga mume wake, mume anaamua kumnyiga mke wake, polisi unalaumiwa vipi kwenye hilo? Sio rahisi. Sisi tukazi tukakuja kufanya pale ni kumkamata alifanya mauaji. Mauaji mengine yanafanyika kwa sababu mtu amelewa. Amelewa, amekunywa bia zake, amelewa na mke wake amempiga na muua. Unamlaumuje polisi? Kazi kubwa hapo ni swala la ukiukaji wa maadili. Nichukue nafasi hii kwa kweli kuomba viongozi wenzetu wa siasa, viongozi wa dini, kamati za ulinzi na usalama kuanzia kwenye mtaa, kwenye vijiji, tusaidiane. Kwa sababu mkiona mauaji mengi yanakuwa ni mengi yanatokea. Na wote tunawakamata, wengi tunawakamata kwenye haya mauaji. Matukio ya uhalifu, niwahakikishie Watanzania wenzangu, hakuna tukio la kihalifu linaweza kufanyika nchi hii tusiweze kuwakamata wahusika. Na bahati nzuri raia wema wanatusaidia sana kutoa taarifa. Manake nini? Manake ndio hapa nasisitiza sana, raia wema mtusaidie kutoa taarifa ya wale waliofanya mauaji hao watu sita. Sawa sawa jamani. Limetokea tukio la Mtwara, naomba nilizungumzie. Kuna maofisa na askari wa hovyo hovyo wamefanya tukio la hovyo hovyo. Mimi siwezi kulinda mtu wa hovyo hovyo, hata kama ni askari, hata kama ni ofisa, hata kama ni askari wa rangi gani. Ukifanya mambo ya hovyo hovyo, ukijiingiza kwenye ujambazi, ukijiingiza kwenye mambo ya rushwa, utashughulikiwa kama mhalifu mwingine. Wale waliofanya Mtwara, sheria ipo, wamepelekwa mahakamani, tusubiri mahakama ichukue hatua yake. Sawa sawa. Kwa hiyo lile lisiwafanye Watanzania msiamini jeshi lenu. Swala la msingi ni kujiuliza na tuangalie historia, tumetoka wapi?